Kuna mtu ikifika wakati ya election ati anaenda Nakuru, ati sijui anaenda wapi. Kura yako upige hapa penye mtoto yako anasoma, penye unapata mapato yako, na uishi hapo, na hapo ni kwenu, na ni kwa watoto wako, na ni kwenu milele mpaka Mwenyezi Mungu akuchukue. Tumekubaliana? Na ndio unaona sisi tunakataa ukabila. Unaona ule mwenda wazimu anaitwa Rigathi Gachagua? Eh? Ni mwenda wazimu. Na ukiona mtu yote anafuata Riggy G, hata wewe pia ni wazimu, enda ujipime kwa hospitali. Eh. Mtu saa yote akisimama, hey, watu ya mlima, watu ya mlima, watu ya mlima. Wacha kuaibisha watu wa mlima bwana. Watu wa mlima wako kila kona, wako pembe zote za Kenya. Ni wanabiashara, ni wazazi, ni watu wanajua kukaa na Wakenya wale wengine. Wewe kazi yako ni kusimama kila siku kusema watu wa mlima. Na mimi nikwambia Gachagua, hauwezi ongoza hata dipu. Eh. Wacha yeye unarukaruka hapo. Unajua nilikuwa naona Riggy G pia kule Kalonzo anajifanya ati anaenda kuangalia TV na yeye. Ati anaangalia TV vile ruling inaenda. Hajui Kalonzo anaomba Mungu Riggy G alokiwe kabisa ndiye apate nafasi. Hiyo hata Riggy G naye yako chini sana, yaani yako. Na ule mwingine anaomba Mungu huyu alokiwa apite. Lakini hata hivyo Riggy G sio kiongozi. Afadhali hata uchukue mtoto, unaona walikuwa wanaimba hapa, wanaweza ongoza Kenya kushinda ule kupafu. Eh? Na ndio mimi nawaomba nyinyi watu wa Kiambaa na Kimuri na hii Kenya yote hii tuko hapa, tuache mambo ya ukabila.
Utaona. Bora mimi niko na
Kwanza tuoane nyinyi, eh? Sawa sawa, eh? Na muache hii upuzi ati huyu sijui ni nani, huyu sijui ni nani. Hiyo ni ujinga hali ya juu. Unajua mali yote, sikizeni, mahali popote kuna lugha moja, hata maendeleo iko chini. Unajuanga hivyo kweli? Lakini mahali popote kuna kila Mkenya, ideas ni mingi, maendeleo iko wapi? Iko juu. Eh? Na hivi karibuni nitakuja kufungua ile kanisa yetu tulijenga hapa. Kuna hizo makanisa tulijenga hapa, hivi karibuni nitakuja kufungua. Nataka MCA na watu wa area hii mpange tuje tufungue kanisa. Na hiyo siku tunakuja kufungua hiyo kanisa. Nyinyi wote kama uko IAC, kama uko kanisa gani, kama uko kanisa gani, tukutane hapo siku hiyo wote tuombe hapo. Tuoneshe sisi wote ni kitu moja. Si ni kweli? Unasikia mimi nasikia Riggy G anaongea tu maneno ya Kiambaa, hata hajui Kiambaa ni wapi. Angalia tu ongea Kiambaa. Hiyo maneno ya 207 208 ilikuwa mambo ya ujinga, haitawahi rudiwa. Ilikuwa mambo ya shetani, haitawahi rudiwa. Ilikuwa mambo ya upumbavu, haitawahi rudiwa. Sawa sawa, hakuna Kenya hii kupigana tena. Hata tukikosana namna gani kisiasa, hata tukiwa na opinion aina gani. Na ndio ulikuwa unaona ule kijana mwingine ule mjinga ameweka ndevu. Mwingine nimemwambia juzi aende aoge, anaitwa Medu. Anaongea mambo ya post election violence. Mtu ajemea hata makojo yake haijafika penye inatakikana. Anaongea maneno ya post election violence. Mtu mjinga, mtu kijana mdogo hajafika mwaka 40 na ako na ni mchafu. Nilikuwa namwambia kwanza enda oga kwanza ndio uongee maneno ya post election violence. Hatutaki mtu yoyote kutukumbusha mambo ya 207, 208. Hatutaki. Sisi tunataka tukumbuke mambo ya 209 kwenda mbele, tujenge nchi yetu, tusahau yaliyopita, kwa sababu tulipata hasara kubwa, tulipoteza watu wengi, tulipoteza mali mingi, tulikuwa wajinga. Mungu ametusaidia, tumechanuka. Ama bado nyinyi wajinga? Bado nyinyi wajinga? Hebu nione wale wamechanuka waseme sisi tulichanuka maneno hapo. So sisi ni kitu moja kabisa. Bas, mkae hapo na mimi nimesema mimi niko hapo, mimi ndio mhubiri ya amani. Mimi ndio mhubiri ya watu wajinga ya ukabila. Tunaambia mshindwe. Sawa sawa. Ningewaambia maneno mingi lakini watoto wetu wako hapo.